Na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Leo Kumbukeni kuweka benki mioyo yenu kule mbinguni, ambako kutu wala wevi hawataiba mali yako.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Leo Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, tazameni ndege angani, jinsi walivyo na furaha.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Nani kwenu anayeweza kuongezea kimo chake au kuongeza mkono kwa ajili ya kuhangaika?
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Msilemewe na ulafi, ulevi na uasherati, mwenye sikio asikie kama ameelewa haya.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Wasiomtafuta Bwana Mungu wao matumbo yao, kifo chao ni cha huzuni, wafa kama vile nyama.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Utafaidiwa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara kubwa, kupoteza nafsi yako?
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Kama umeishaamua kufanya dhambi makusudi, si wamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Ukimtafuta Mwokozi, aombaye naye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo Beti tisa ninaishia, ni wenu mtunzi wa nyimbo, waimbaji wa muungano, wakiwaaga pole pole.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kweli leo
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za